Hizi show za chakatu chaka waga unazipiga, unaamini kwenye hizo shows au wewe kwa upande wako una deal na zipi?
Unajua mimi mwenyewe nimeshangaa sana, watu walikuwa wanashangaa vile. Unajua Watanzania sisi uelewa wetu bado ni mdogo, alafu tuna ile picha ya sijui Dodoma mjini labda hivi Dar es Salaam kwenye haya makumbi yetu, lakini huku kuna namba ndogo sana ya Watanzania ambao wanataka burudani.
That's true. Okay.
So wanavomcheka pale Mavoko sio kama wanamcheka Mavoko, wanawacheka ndugu zao kwa labda mazingira yao na hali yao ya kimaskini.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi ni mmoja ambaye wa mtu ambaye nafanya sana hizo show.
Okay.
Unajua hii Tanzania yetu ina senta nyingi ambazo sasa hivi zimeendelea, mfano kanda ya ziwa huko kote.
Yeah.
So huko burudani za muziki kufika ni ngumu kwa sababu labda wanaweza wakawa wanashindwa kuafford labda kumlipia msanii, umeelewa?
Yeah.
Au labda eneo halina population kubwa sana, umeelewa? Kwa kuna aina fulani ya show zake ambazo zinafanyika huko za local bar na maeneo hayo, na ni lazima kwa sababu wale pia ni watu ambao wanatusupport sisi. So ni show ambazo zinafanyika kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wako ndani ndani pembezoni mwa Tanzania, na ni lazima tuwafikie.
Okay. That's true.
So kwa sababu labda watu wengine walikuwa hawajawahi kuona hivyo vitu labda, au wakichukulia msanii wanaonaga ni msanii anakuwaga anatakiwa awe kwenye vitu vizuri vizuri tu.
Yeah.
Hapana, tunadili na watu aina yote, na ndio maana unaona tunafika hadi kule kwa sababu wale ni mashabiki wetu na tunawapa burudani. Kwa hiyo hiyo ni jiografia ya Tanzania ndio iko hivyo. Kuna maeneo hakuna hata ukumbi wa mziki, inabidi ifungwe kamba, na watu ukiwaambia hata 3,000 5,000 wanalipa na wanamtaka msanii.
Ibidi mkae nje tu. Yeah. Okay. Wow.
So lazima burudani ziende, na ndio maana unaona hata watu sasa hivi wamejifanya kwamba wanataka waanzishe hizo sijui tour za huko, hizo zikogo tu miaka yote.
Hazipostiwi tu Instagram.
Ehe, nani yani zina mashabiki wengi yani kuna wafalme kabisa wa maeneo hayo.
Okay. Wow.
Huwezi ukamsikia Dar es Salaam, huwezi ukasikia hata kama hapa ni noma, lakini akiingia huko watu wanapigana.
Okay. Ehe. Wow, that's amazing. Na ni kweli kwamba muziki ama shows za huko chaka tu chaka zinalipa vizuri zaidi kuliko hata za hapa mjini?
Amna. Tuwe wa kweli, unajua haiwezi ukasema kule inalipa kwa sababu kule hata uchumi ni mdogo.
Yeah.
Sasa wanapata wapi hela? Kwa hiyo ni show ambazo inaendana na mazingira ya huko na msanii mwenyewe. Unajua kuna wasanii wengi walikuwa na mentality mbaya, mimi siwezi kufanya hizi show.
Okay.
Lakini sasa mwisho wa siku unakuta yule ni shabiki yako na ndo anakupenda wewe na uwezo wake pia wa uchumi ni huo.
Atamani akuone. Yeah.
Promoter anakuambia hapa tukiweka 5,000 wanaweza wakaja labda watu 300.
Okay.
Ila tukiweka 3,000 wanaweza kufika hata watu 800.
Okay.
Kwa hiyo chagua wewe, kama utatamani 5,000 ujifanye ujibrand, patajaa sio hivyo, lakini tukishusha zaidi itamfikia kila mtu.
Watajaa zaidi. Wow.
Kwa hiyo hela ipo, lakini sio ya kihivyo, kwa sababu tunahakikisha pia watu pia wanapata burudani.
Spotlight.